Aliyokisema Spika tarehe 18 Juni 2024 ndio hicho alichowasilisha kwa kamati tarehe 24 Juni 2024. Ni wazi kuwa kamati haikuzingatia ushahidi wangu wa kusema na wa maandishi, na kwa kuwa tayari kamati hiyo ilikuwa na hukumu ya Spika ya tarehe 18 Juni 2024. Kwa hiyo mimi nilipelekwa pale tu kama mbuzi wa kafara kwenda kusikilizwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu wao tayari wana kanuni ya 70 ambayo ndio inatupa fursa ya kupeleka vielelezo vya ushahidi kwa Spika. Kanuni hiyo hakuna usiri wa vielelezo hivyo vinavyopelekwa kwa Spika. Huo usiri anaozungumza Spika anautoa wapi? Hakuna. Inasema tu unaweza kutoa ushahidi ukiwa bungeni, ukiwa unaongea, unaweza kutoa ushahidi ulio nao au ukauleta baadaye. Haijasema kwamba ule ushahidi ni siri wakati unaupeleka kwa Spika. Kama ingekuwa ni siri, ingekuwa imewekwa pale kwenye kanuni. Amekimbilia kwenye vifungu kule vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge, ambazo vyote vifungu walivyovitaja na vingine hata kwa kuvikosea havihusiani na hili eneo, lakini makosa ya jinai hayawezi kugeuzwa kuwa yakawa makosa ya utovu wa nidhamu. Hayo yote walikuwa wananitengenezea tu sababu ili waweze kuniadhibu kama walivyokuwa wamepanga wao kuniadhibu, lakini hakuna kifungu chochote kilichovunjwa cha kanuni ya Bunge na cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Kuvuja kwa baadhi ya nyaraka za Bunge kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufika bungeni. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba kwa sababu Mpina, mimi Mpina, nyaraka hizi zilikuwa za kwangu mimi, nimempelekea Spika za kwangu mimi, nimempelekea Spika. Lakini kuna nini tunachokiona ofisi ya Spika? Katika ofisi ya Bunge upo ushahidi wa nyaraka zilizoandaliwa rasmi kuingia bungeni zikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwasilishwa bungeni. Lakini Spika hajawahi kuliambia Bunge nini kilichosababisha taarifa nyeti kama hizo kuvuja kabla ya muda wake, na kwa nini taarifa ya mbunge ambayo wala sio taarifa rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni ichukuliwe kwa jazba kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alichokuja nacho Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 amekuja kwa jazba kubwa sana. Lakini ofisi ya Bunge ile, nyaraka za serikali zipo huwa zinavuja. Nyaraka za Bunge sio leo kuanza kuvuja, huwa zinavuja, zinaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona anakuja na jazba namna hiyo bungeni. Kilichompa jazba kwa taarifa ya Mpina mimi niliyokuwa nampelekea yeye, ambazo wala sio za siri wala sio taarifa rasmi za Bunge, zilikuwa ni nini mpaka aje kwa jazba namna hiyo na kuhukumu hata kabla ya kusikiliza, kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuvunja kanuni za Bunge akiwa yeye ndio msimamizi mkuu wa kanuni za Bunge. Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huu ulivuja katika mitandao ya kijamii katika hatua ya kuwasilishwa bungeni na kulilazimu bunge kujadili hoja hiyo kwa kutumia nyaraka zilizovuja kwenye mitandao. Mpaka bunge siku ile linajadili huu mkataba wa IGA wa bandari ya Dar es Salaam, wa mkataba wa Tanzania na Dubai, halikuwa limeletewa taarifa rasmi na ofisi ya Bunge. Ofisi ya Bunge ilitumia taarifa zilizovuja kwenye mitandao, na Spika hakuweza kutuambia kama wabunge nini kilichosababisha taarifa ya mkataba huo ikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla haijawa tabled na kuingizwa bungeni, na wala hakupata jazba kama taarifa za Mpina zilivyovuja kwenye mtandao. Nini kilichomsababisha taarifa za Mpina apate jazba kiasi hicho? Lakini pia zilivuja taarifa za uchambuzi wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji na utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Katika mkataba ule ule wa IGA, timu ya wataalamu ya Bunge iliufanyia uchambuzi kabla ya taarifa hizo hazijaenda kwenye kamati husika, na kabla taarifa hizo hazijaenda labda bungeni, zilivuja kwenye mtandao. Na taarifa ilizunguka kwenye mtandao na wengine tuliikuta, lakini haikuwahi kukanusha na ofisi ya Bunge kwamba sio taarifa rasmi ya Bunge. Kama haikukanushwa, maana yake kwamba ilikuwa ni taarifa rasmi ya Bunge ambayo ilivuja kwenye mtandao. Kama ilivuja kwenye mtandao na taarifa hizo zimeandaliwa na ofisi ya Bunge, Spika alikuwa nayo nafasi ya kulieleza Bunge nini kilichosababisha mtandao nani taarifa hizo zivuje, lakini hata kuchukua hatua kwa nani aliyesababisha taarifa hizo kuvuja, walioziandaa ni akina nani, walichukuliwa hatua gani? Sasa kwa nini hii ya Mpina leo hasira ziwe kubwa kiasi hicho?